Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Eh bana, inakuwaje? Minutes official memorize underscore 255, bila kusahau hapa ni Marechal TV. Tuko Bunagana Stadium. Leo tunaenda kupiga challenge na baadhi ya watu ambao wako mahali hapa. Swali ni kwamba tunaenda kuwaulizia, je, ni refari gani ukimwona kwenye uwanja au ukimwona uwanjani, ukiona kwenye mechi unaona kazi ipo. Tunaanza tunakusanya maoni ya kila mmoja. Hapa kuna baadhi ya watu ambao wapo mahali hapa. Tunaanza kwanza na brother ambaye yuko hapa kwenye pikipiki, najua unamwona. Brother vipi? Kama kaa.
Sana.
Angalia kule kwanza, walimwengu wakuone kwanza. Kwa kwenye mechi hapo unashabikia timu gani?
Manakali.
Kwa upande wa Manakali.
Ndio.
Huwa ni refari gani wa hapa kwetu nyumbani ukimwona kwenye mechi unaona kazi ipo?
Tuone Valente.
Kwa nini Valente?
Basi mpendi.
Kwa nini haumpendi?
Lakini leo kunipia kadi nyekundu.
Au sio bana? Hivi ukiona picha ya Kinwa ni kitu gani ambacho unakiona ndani mwako?
Nani?
Ukiona picha ya Kinwa ni feelings gani ambazo zinakuja haraka haraka kichwani mwako?
Naiona rushwa mbele.
Unaiona rushwa mbele?
Eh.
Au sio nakubali. Ya, jamaa anakuambia kwamba akimwona Kinwa tayari ameshaona rushwa. Tunaenda kupiga story na washikaji wengine. Kuna wana wengine wako mahali. Brother vipi? Vipi?
Ba safi.
Mzima?
Mzima kabisa.
Unaona hapa unaona mechi.
Niko naangalia mechi.
Angalia kule kwanza wakuone vizuri.
Yeah.
Jitambulishe kwanza kwa siofahamu.
Kwa majina mimi naitwa Sadi Kaluta, kamanda wa Sungusungu zone ya 7.
Kamanda wa Sungusungu zone Zone ya 7.
Zone ya 7. Yeah.
Hapa kuna mechi mbili, kuna Hodari na kuna Manakali. Hapo uko mshabiki wa timu gani?
Hapa mimi sio mshabiki, ni mtazamaji kwa sababu mimi ni mtu wa idara la security, siwezi kuwa na timu yoyote ndani ya kambi. Yeah.
Hapa tulikuwa na kaswali kidogo tu kakizushi. Huwa ni refari gani ukiona kwenye mchezo unaona leo shughuli ipo?
Mimi si mfuatiliaji sana wa swala la marefari kwa sababu idara la security sina refari, sina timu wala sina chochote, bali kwa kila mechi mimi nakuja kupangwa kama mlinzi, kufanya ulinzi ili timu imalizike kwenye masuala ya usalama. Yeah, siwezi kuwa na mambo kama haya ya uzushi kwa sababu naweza nikaonekana niko na refa ambapo naompendelea au sina refa nao nisimpendelea, lakini kwa kwamba mimi ni mtu wa security.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sasa bado tunaendelea kupiga story na washikaji ambao wapo mahali hapa. Kuna brother mwingine hapo tunamwona yupo kwenye boda, naye tunaenda kumuulizia yake ni yapi brother?
Salama.
Kwema?
Kwema kabisa.
Angalia kule kwanza kuone walimwengu.
Eh.
Ushakuona?
Eh, umeshaniona kabisa.
Jina nani?
Mimi naitwa Willy Hussein.
Willy Hussein.
Eh.
Hapo kwa kwenye mechi ya Manakali na Hodari, wewe uko mshabiki wa timu gani kati ya hizi timu mbili?
Mimi hapa sina ushabiki. Eh, sina ushabiki kabisa.
Ila unafuatilia soka hapa kwetu nyumbani?
Eh.
Vipi, ni refari gani ukimwona hao kila ukimwona kwenye mechi unaona hapa kazi tunayo?
Yaani hapa mimi kwa refa na simjui jina lakini namjua nani ule dogo wa Kirundi ndo refa mkali kabisa. Eh.
Refa ule ambao unasema kabisa huyu hapa mwisho kabisa kusimamia mechi kumalizika inakuwa ni mapenzi ya Mungu ni yupi kwako?
Ila jina ndo sijui. Ila ule dogo nani wa Kirundi ndo namwamini kabisa kwenye warefa wote yani.
Ukiona picha ya Kinwa ni feelings gani ambazo zinakuja akilini mwako?
Eti?
Ukiona picha ya Kinwa ni kitu gani ambacho kinakujia akilini mwako?
Kinwa namuona kama nani binadamu mwenzangu tu.
Shukrani sana. Bye. Huyu hapa ni miongoni mwa watu ambao wanani. Kuna mshikaji mwingine. Oya vipi?
Shwari.
Kama kama.
Kama dawa.
Angalia kule kwanza wakuone.
Angalia nishamwangalia.
Ushamuona.
Kama dawa.
Jina nani?
Elvo Bro Bugari on top C of love.
Majina mengi kaka. Hapa uko mshabiki wa timu gani?
Hapa nakuja kuangalia tu.
Kuja kuangalia tu.
Yeah.
Hapa ni refari gani ukimwona kwenye mechi unaona hapa leo shughuli tunayo?
Refari huyo.
Huyo hapo.
Valente jina.
Valente.
Yeah.
Kwa nini Valente?
Ndio namkubali mimi.
Unamkubali sana.
Yeah.
Ule ni refari gani naye ambao unajua kabisa huyu hapa havijui kabisa. Unao ukimwangalia tu sasa hapa hakuna refari.
Kuvijua. Kujua ni vitu vingine sasa. Kwa
Ambaye havijui. Yaani unaona hapa kwenye mechi waga na borongaga sana.
Kila ninayemuona anavijua lakini kuna kuzidiana. Ndio maana nimekwambia huyu hapa ndio namkubali.
Ule wa mwisho sasa.
Ule wa mwisho. Sijamjua.
Hivi ukiona picha ya Kinwa akilini mwako moja kwa moja unaona kitu gani?
Kinwa. Kinwa tu mimi namshauri kitu kimoja tu. Namwambia achane na ile hali ya kuongwa. Maana amenisikitisha mimi sana. Mimi ni shabiki wa timu Makabi bro. Kozi mambo alowafanyia hajanivutia. Ya ndo.
Ndio kitu namwambia tu yani.
Ndio neno ambayo kumwambia Kinwa achane na yale masuala ya rushwa na mambo mengine, aendelee na mambo mengine.
Ya kabisa.
Shukrani sana bro.
Poa.
Sisi bado tunaendelea, tupo kitaani hapa.
Hata kama ameshawahi kwenye mechi yetu, kwanza mimi simjui. Siwezi nikaongea ongo eti wewe unamjua, simjui.
Hamjui nani Mwenda Pole?
Pole simjui. Namsikiaga tu.
Namsikiaga.
Yeah.
Neno moja kwa Kinwa.
Kwa Kinwa. Namshukuru kwanza. Kinwa si ndo mtu wa nani? Mtu wa soka. Namshukuru sana kwa mpambanaji ambao tunao hapa kwetu kambi Nyarugusu. Kwa maana bila mpira kambini hatuwezi tukafanya lolote. Kwa maana wizi unaweza ukawa wengi sana. Ndio hivyo.
Shukrani sana.
Asante.
Bado sisi tunaendelea kupiga. Oa, vipi?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawa. Fresh.
Harakati zinasemaje?
Niko sawa.
Jina nani?
Kabla Prudence I lives on 10.
Unaishi zone 10?
Yes.
Vipi? Unafuatilia ligi hapa kwetu?
Mimi shabiki wa nani wa Hodari.
Wewe ni mshabiki wa Hodari?
Yes.
Hivi ni refari gani ambao hutakagi kumuona kwenye mechi?
Wote mimi nawapenda.
Wote unapenda.
Kweli.
Vipi ukimwona Kinwa, ukiona picha ya Kinwa ni kitu gani ambacho moja kwa moja kinakujia akilini mwako?
Namsupport sana yule jamaa, yuko sawa kabisa.
Anajua anachokifanya.
Sio.
Neno moja kwake.
Ana.